Yes bana, ishu kati ya Zuchu, GIGGY Money pamoja na Diamond Platnumz Simba ni ishu ambayo iko serious, na hivi sasa kesi yao bana imeweza kusogea na kwenda mbali zaidi baada ya kila mmoja kuonesha kwamba anahitaji kuwa serious. Na ikumbukwe Zuchu alikwenda live kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufuta picha zote akimaanisha kwamba anahitaji maisha mapya, especially katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tukaona kwamba GIGGY Money bado amezidi kumspoil Zuchu na kumzungumzia mabaya, na alikwenda live na kuthibitisha kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond, kwamba aliwahi kudate na msanii nguli wa Tanzania Diamond Platnumz Simba. Na ikumbukwe way back katika mahojiano ambayo alifanya na SNS pamoja na Rick Media, GIGGY Money alishawahi kusema kwamba hakuwahi kudate na Diamond, na alisema kwamba anamheshimu zaidi Zuchu na alikuwa anamtakia kila la heri katika safari yake ya mziki na urafiki wao. Lakini eventually tumeona kwamba GIGGY Money amekuja live na kusema kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na msanii wa Tanzania Diamond Platnumz Simba. Ni issue ambayo imeweza kuleta mgogoro na kupelekea kwamba wawili hawa kuweza kuingia katika mtafaruku ama tafrani moja kubwa sana. Na Diamond Platnumz pia wameweza kuzungumza vitu hususan kuhusu swala zima ambalo linazungumziwa kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na GIGGY Money, lakini ikumbukwe ALLY KIBA naye alishawahi kuhusishwa na kauli za GIGGY Money kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na GIGGY Money, na mwisho wa siku ALLY KIBA aliweza kukataa na kusema kwamba hakuwahi na hazi yake yeye sio mtu ambaye anaweza kutoka na mtu kama GIGGY Money. So guys, kabla sijaendelea, in round up Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia ku turn on notification bell kuweza kwa kwanza kupata habari zote ambazo zilikuwa zina trendi kila siku na kuweza kujisogezea habari nzuri kabisa ambazo tulikuwa tunazileta hapa na kupata zile update mubashara. Sasa ikumbuke kwamba GIGGY Money ni mwanamke ambaye amekuwa na trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na amekuwa gumzo hususan katika issue yake na Zuchu. Ni watu ambao wanatupiana sana maneno. Sasa Zuchu hayataki zaidi maneno na GIGGY Money kwa sababu Gigi huwezi kushindana naye kimaneno, na Zuchu ameamua kwamba vyombo vya kisheria viweze kuchukua hatua kutokana na uzalishaji ambao anafanya GIGGY Money kumwataki kila mara, lakini pia kusumbua mahusiano yake kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Kumbuka mara ya kwanza dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa ni mtu ambaye analisumbua zaidi penzi kati ya Zuchu ni Diamond, lakini this time around inaonekana kwamba GIGGY Money ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa anaingilia kati mahusiano kati ya Zuchu na Diamond, na amekuwa anazungumza kwamba wawili hao bana hawaendani, lakini pia akazungumza kwamba ni mtu ambaye alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond. Sasa msamaha pia ambao GIGGY Money aliuomba kwa Diamond design kama umekataliwa hivi, kwa sababu tunaona kwamba kuna kipindi GIGGY Money alihitaji kurudi WCB kwa team, naamini kwamba kuwa member kati ya watu ambao wapo close na Diamond, lakini Diamond ameona kwamba GIGGY Money sio mtu ambaye wa kumweka karibu, na ikapelekea kwamba GIGGY Money kuzidi kuiataki kapu ambayo inafanya vizuri hapa sasa hivi around East Africa, ndani ya East Africa nzima ni kapu ambayo inazungumzika, inazungumziwa na watu wengi. Sasa Gigi amekuwa anawataki kila mara na kupelekea kwamba kumkasirisha zaidi official Zuchu. So guys, niambie hapo chini in the comment section kwamba muonaje kuhusu yote ambayo anayezungumza GIGGY Money na hatua ambayo anakwenda kuichukua Zuchu kwenda katika vyombo vya kisheria kumshtaki GIGGY Money. So guys, bye bye, na pia usisahau subscribe Fim Online.